Unatambua hilo, mpe utukufu kwa makofi mazuri sana. Haleluya. Ndiyo Bwana, asante Roho Mtakatifu. Haleluya. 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 Asante Roho Mtakatifu. Tunazungumzia juu ya mamlaka tulionayo, ambayo kwa mamlaka hiyo nguvu ya Mungu inaweza kuflow, inaweza kutiririka kwetu na kupitia kwetu. Yesu asifiwe. Kuna nguvu ya Mungu kuja kwako na kuna nguvu ya Mungu kupitia kwako kugusa watu wengine. Na ndio kipengele ambacho tumekifikia, tunacho sasa kwa Jumapili kadhaa. Na Jumapili iliyopita nikasema hautafanikiwa kutembea kwenye nguvu ya Mungu kama hujaijua asili yako. Na tulipokuwa tunaangalia asili yetu, tumetokana na Mungu mwenyewe, pumzi ya Mungu mwenyewe ambayo alitupulizia kuingia kwenye miili hii. Tumetoka kwake na tutarudi kwake. Mtu mmoja aseme amina. Na tulikuwa na wakati wa kutosha hapo wiki iliyopita kuangalia tumetoka kwake. Sisi na yeye ni mwili mmoja. Na leo tutaangalia baada ya kuwa tumetoka kwake, alitujua tangu asili, katuumba, katutengenezea miili, katuweka. Baadaye tutatoka kwenye miili, miili itarudi mavumbini na sisi tutarudi kwake kule tulikotoka, kwenda kusimama mbele zake hata milele na milele. Haleluya. Tumeumbwa kwa namna ya ajabu na ya kutisha. Sisi sio viumbe wa kawaida. Mwambie jirani yako, umekaa na kiumbe cha ajabu na cha kutisha. Hata kama kwa nje hautishi, shetani na malaika zake wanajua jinsi unavyotisha. Na ndio maana hawana uwezo wala mamlaka juu yako. Baada ya kuwa tumezaliwa mara ya pili, tumefanywa upya kwa dhabihu ya Yesu Kristo pale msalabani. Haleluya. Sasa tuko hapa duniani kwa kusudi maalum. Naomba useme niko duniani kwa kazi maalum. Naomba useme kwa sauti kabisa, niko duniani kwa kazi maalum. Amen. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17 hadi wa 20, alafu tutakwenda wa Efeso sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 5. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17 hadi wa 20, nitasoma kama ilivyoandikwa. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hebu sema amina hapo, mtu wa Yesu. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya nani? Ya Kristo. Ndani ya Kristo mtu huyu amekuwa kiumbe kipya. Kuna tafsiri moja nasema mtu huyu amekuwa ni species mpya, aina, jamii ya viumbe, jamii mpya ambayo haikuwahi kutokea huko zamani. Unapokuwa ndani ya Kristo unakuwa ni jamii ya viumbe ambao hawakuwahi kutokea, viumbe ambao wamezaliwa katika roho. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Ya kale yamefanya nini? Yamepita, tazama yamekuwa mapya. Na ndio maana ukishakuwa ndani ya Kristo kweli kweli, mtu asikukumbushe na mtu asikudefine, asikuelezee kwa matendo yako ya nyuma. Yule mtu aliyekuwa anayafanya hayo ameshakufa, aliyesimama sasa hivi hapa ni kiumbe kipya kabisa. Wala usiendelee kujihukumu kwa yale ambayo ulikuwa unayafanya duniani.
Yule aliyekuwa anayafanya ni marehemu. Ukitaka habari zake tembelea kaburi lake. Huyu aliyeko amezaliwa mara ya pili, ni kiumbe kipya, hana historia ya mambo haya, ni jamii ya viumbe vipya. Mtu mmoja aseme amina iliyoshiba. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini vyote pia, 18 nasema, lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Mtu mmoja aseme wow. Ametupatanisha akatupa na huduma ya upatanisho. 19, yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Huduma ya upatanisho, neno la upatanisho. Alafu 20 anasema basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo. Ha! Mungu wangu, Mungu wangu. Tu wajumbe. Wajumbe hapa sio wale wajumbe wa nyumba kumi kumi au wale messenger wanaotumwa ofisini, hapana. Wajumbe hapa ni ambassadors, mabalozi, wale wanaowakilisha nchi. Kama ambavyo ukienda Dar unaingia ubalozi wa Marekani, ubalozi wa Kenya, ubalozi wa Indonesia, ubalozi wa Israeli. Ni ubalozi wa nchi huko ndani ya Tanzania, lakini ukiingia ubalozini unakuwa umeingia ndani ya nchi nyingine kabisa, na hakuna anayekugusa bila ruhusa ya ile nchi. Sisi ni mabalozi wa Kristo, maana yake tunatembeza duniani hapa nchi nyingine kabisa ya mbinguni inatembea hapa duniani. Unafikiri kwa nini Mungu alisema atakayewagusa amegusa mboni ya jicho langu? Kwa sababu wanagusa ubalozi wa Yesu Kristo. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Pale nyumbani kwangu ni ubalozini. Pale nyumbani kwako ni ubalozini. Hata kama kwenye nyumba ya kupanga, kile chumba ulichoingia ni ubalozini. Na wale wengine waliokaa pale wote wamepata neema ya kukaa kwenye ubalozi wa Yesu Kristo. Hakuna pepo wa kuwagusa, maana pale kuna haki miliki za mbingu za Mungu aliye hai. Mtu mmoja ampe Yesu makofi yaliyoshiba. Weka mkono kifuani, sema mimi ni kiumbe wa ajabu na wa kutisha. Paulo anasema sisi ni mabalozi wa Kristo, kana kwamba Mungu anasihi. Leo tulimalizie ili andiko. Yesu wa Nazareti. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Mungu wangu, Mungu wangu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Nimesema Yesu asifiwe sana. Ile hali ya kuwa ndani ya Kristo, Paulo anasema ukishakuwa ndani yake ukafanyika upya, unapewa wadhifa wa kuwa balozi wa Yesu Kristo. Huwa tunaangalia mara zingine kwenye TV au mitandao ya kijamii, wanasema msanii fulani amepata shavu. Kapata shavu gani? Amekuwa balozi wa perfume fulani, amekuwa balozi wa kinywaji fulani. Manake popote anapokwenda anaisemea ile kampuni, ana haki miliki za kuisemea ile kampuni. Na anapoisemea ile kampuni, kwa sababu yeye ni maarufu, anapoisemea kuna hela inaingia. Na mimi nataka nikuambie namna hii, unapokuwa mjumbe wa Yesu Kristo haubaki bure bure. Kila unachokisema kuna malipo nyuma yake. Hebu sema amina moja iliyoshiba. Mungu wangu. Kuwa ni mjumbe wa Kristo, mwakilishi, kinywa chake, msemaji wake. Mbili, Paulo anasema unapewa huduma ya upatanisho. Kila mtu ndani ya mwili wa Kristo anayo huduma. Tutafika pale mbeleni kidogo, nitagusa eneo hilo. Tatu, unapewa ujumbe. Unajua hakuna mjumbe asiyekuwa na ujumbe. Kila mjumbe ana ujumbe. Kwa hiyo ukishakuwa mjumbe, balozi wa Kristo, unapewa huduma, na ile huduma ndani yake kuna ujumbe. Na ndio maana utakuta wote ni wainjilisti, lakini wana staili tofauti, maana kila mmoja ana ujumbe kwa staili yake. Sema amina iliyoshiba. Ndio maana utakuta wote ni waimbaji, lakini ukisikiliza namna hii unasikia huyo ni Sedekia, huyo ni Mwaitege, Rose Muhando huyo. Mtu mmoja aseme amina mara hapo. Na ndio maana tunahimiza sana waimbaji kwenye kongamano la waimbaji Mwanza, niliwaambia hakikisha ukiimba toka na brand yako.
Nimekosa amina, nimepata moja ya kujishinikiza. Nilikuwa nategemea nipate mkono huu amina. Huku sishangai sana kwa sababu sio waimbaji. Huku nilikuwa nategemea amina fulani. Ukishakuwa mwimbaji, tafuta brand yako. Unakumbuka Isaka alipokuwa amezeeka anataka kumbariki Esau, akamwambia nichinjie, tafuta nani mnyama, chinja, pika nile, alafu nitakubariki. Mama akasema tunampiga chini Isaka. Yakobo kalete mbuzi, wakachinja mbuzi krr, wakampa mzee ale. Isaka alikuwa amekomaa na manyoya. Yakobo alikuwa mtoto wa mama, anashinda jikoni, vinyororo vyote vikaungua kwenye moto soft, mtoto mayai. Sipendi hiyo mimi. Sasa baba kwa sababu haoni, ili ajue kwamba huyu ni Isaka, lazima ajue kama ni Esau, lazima amshike, asikie ile ngozi ya kiume ile na manyoya, alafu ukishika namna. Asi Isaka alikuwa amekomaa. Yaani mpaka Yakobo alifungwa ngozi ya mbuzi. Baba aliposhika hivyo akasema hii ni ngozi ya mwanangu. Baba aliposhika akasema ni mwanangu Isaka, akasema ndio. Akasema mwili wa Isaka, sauti ya Yakobo. Kolabo hiyo. Mwili wa Isaka, sauti ya Yakobo. Amepigwa dongo la macho mzee wa watu. Nikamwambia waimbaji, mwingine akisimama anasema Bwana Yesu asifiwe, Bwana asifiwe sana. Mimi naitwa Gladness Papa na naenda kuletea wimbo mmoja. Akianza kuimba tunamwona Gladness, lakini akianza kuimba tunasikia Rose Muhando ndani yake. Maana yake ni nini? Amekopi Rose. Ukiona mke wako anakuambia kila kitu, asa mbona ufanye hivi? Mbona baba nani anamfanyia mke wake hivi? Mbona ufanye, mbona baba nani anamfanyia mke wake hivi? Anakuambia hivi, sijaona upekee ndani yako. Wamenuna, ngoja nihamie huko. Yaani ukiona mke wako anaanza kukulinganisha na wajirani, maana hajaona cha kipekee ndani yako. Siku mke wangu umenilinganisha na Aise, natubu kwa utangulizi kabisa, maana nitapiga mtoto wa mtu. Oh, nitamzabua. Na Biblia imeshasema heri kutoa kuliko kupokea. Mtu mmoja ampe Yesu makofi aliyoshiba mahali hapa. Kuna jamaa mmoja hapa anasema, unaona mchungaji, hata mimi wa kwangu waga nishamuonjesha nyingi sana. Wewe. Hakuna jambo la kujivunia kama hili, ya kwamba ndani yake Kristo tumefanywa upya. Ndani yake Kristo tumefanywa mabalozi. Ndani yake Kristo tunayo huduma. Ndani yake Kristo tunao ujumbe. Ndani yake Kristo, katika Waefeso inasema namna hii, atukuzwe Mungu Baba yetu aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni ndani yake Kristo. Kwa hiyo ndani ya Kristo mabalozi, ndani ya Kristo tuna huduma, ndani ya Kristo tuna ujumbe, ndani ya Kristo tuna baraka zetu. Ukiwa ndani ya Kristo una kila kitu, huna haja ya kutafuta mwingine. Yesu peke yake anatosha. Hebu sema amina iliyoshiba. Yohana 17. Hebu tusome 1 mpaka 5. Maneno hayo aliyasema Yesu, kisha akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa wape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Hebu mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Hebu tuangalie mstari wa 13 mpaka wa 24, tuunganishe point moja hapo. Kuna habari nzuri sana hapa. Yesu anasema, na sasa naja kwako, na maneno haya nayasema ulimwenguni, ili wawe na furaha yangu imetimizwa ndani yao. Mimi nimewapa neno lako, na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu. Wangapi wanatambua kwamba wewe si wa ulimwengu? Kuna mahali tunaenda kwetu. Haya, wapi sasa niko? Sio wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu.
Wao sio wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni. Shika pointi hiyo. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli. Wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao, wote wawe na umoja. Sema amen. Kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu. Yaani Yesu ndani ya Baba, Baba ndani ya Yesu, sisi tunachomekwa ndani yao. Mungu wangu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma, nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue kuwa wewe ndiwe uliyenituma, ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate kuutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Mistari ambayo tumeisoma inatupa picha Yesu kama mwana wa Adamu, kwamba alitoka mbinguni kwa baba yake kama alivyosema, akaja duniani kwa kazi maalum, akamwakilisha, akaleta ujumbe, kisha akamtukuza Mungu kwa kuimaliza kazi aliyopewa, na sasa yuko tayari kurudi kwa baba yake. Alafu anaongea maneno ya muhimu sana hapa ya kuyazingatia sisi kama wana wa Mungu. Anasema kama yeye asivyo wa ulimwengu, na sisi sio wa ulimwengu. Mtu mmoja aseme amina. Kwetu ni mbinguni juu. Maana yake kama alivyotoka kwa Baba kuja, na sisi tulitoka kwake kuja hapa duniani kupitia matumbo ya mama zetu. Ndio maana na yeye alizaliwa kama tulivyozaliwa kupitia tumbo la Mariamu. Anasema kama alivyotumwa ndivyo anavyotutuma na sisi. Maana yake wajibu uliomleta duniani ametuachia sisi tutembee, tuendeleze kile ambacho yeye alikianzisha hapa duniani. Haleluya! Na ndio maana akasema nendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili kwa kila kiumbe, aaminiye na kubatizwa anafanya nini? Asiyeamini anafanya nini? Atahukumiwa, na ishara hizi zitafuatana nanyi. Anasema kama yeye na Baba walivyo na umoja, ndivyo anataka sisi kwa sisi tuwe na umoja, lakini sisi na yeye tuwe na umoja, na yeye ndani ya Baba. Maana yake Utatu Mtakatifu unatukumbatia, tunakuwa ndani yake. Jamani, sisi sio wa kawaida. Anasema popote alipo na sisi tuwepo. Maana yake sisi mahali popote tulipo Yesu yupo. Maana yake ndio maana tunaitwa mabalozi. Maana yake tunaposimama mahali na kuongea, ni vinywa vyetu vinaongea, ni Kristo Yesu anaongea. Na ndio maana alisema nuru yenu iangaze, watu wakiwaangalia wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Paulo akasema nimetembea na hiyo kiasi kwamba si mimi tena niishie, bali ni Kristo ndani yangu. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Na anasema hivi, utukufu aliopewa na Mungu ametupatia sisi. Mimi hapo ndipo nilipochoka. Anamwambia Mungu, nitukuze kwa utukufu ule ambao nilikuwa nao pamoja na wewe, halafu utukufu huo ninawapa kanisa. Niliwaambia hapa, Mungu analiandaa kanisa kwa utukufu wa viwango ambavyo hakuna mtume na nabii feki atakopi. Narudia tena, Mungu analiandaa kanisa kwa utukufu ambao waganga na washirikina wanaowapa mitume feki madawa ya kienyeji ili wakafanye miujiza kwa jina la Yesu hawataweza kukopi hiyo. Hiyo ndiyo level ambayo Mungu anaenda kulipeleka kanisa. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Ushirikina wote ndani ya kanisa unaenda kuanguka chini katika jina la Yesu Kristo. Uganga wote ndani ya kanisa unaenda kuanguka chini kwa jina la Yesu Kristo.
Wanaolitumia jina la Yesu kwa biashara wanaenda kuporomoka chini katika jina la Yesu Kristo. Mabalozi halisi wa Yesu wanaenda kuinuliwa, ambao watalionyesha jina la Yesu kwenye mitaa ya mji huu, ndani ya nchi hii ya Tanzania. Na Yesu anaenda kuinuliwa juu, na kila goti hata la hao feki litapigwa chini ya Yesu Kristo.
Hallelujah.
Hebu mpe Yesu makofi aliyoshiba. Ni kwa namna gani atafanya utukufu ule aliopewa na Baba unaenda kuwa dhahiri ndani ya kanisa. Jiandaeni kwa miujiza isiyokuwa ya kawaida. Niliwaambia hapa siku moja, kama hapa tulipofika tu wanasema mchungaji wenu Freemason, bado hatujafika pale penyewe. Mungu anaenda kudhihirisha mambo mpaka badala ya kusema Freemason watasema Free Pentecost Church of Tanzania. Hebu mtu mmoja ampe Yesu makofi aliyoshiba. Ukidhania tumefika, ndugu yangu, bado hatujafika. Yale ya nyuma tunayaangalia nyuma na tuchumilia ngane ya thawabu. Kuna mahali Bwana anatupeleka. Shalom Temple, kaa tayari. Kuna mahali Bwana anapeleka kanisa lake. Mtu mmoja ampe Yesu utukufu kwa makofi. Mandarabosikarabababa.
Hallelujah.
Utukufu wake,
Yeah. Hallelujah.
utukufu wake. Mungu wangu, ninausikia sabia mandarabasaka.
Hallelujah.
Hey, ninausikia mahali hapa. Hakuna raha kama kufunikwa na uwepo wa Bwana. Mandorebosoko. Hebu sema utukufu wa Bwana.
Utukufu wa Bwana.
Ninasikia kama nirukeruke, nibiruke sarakasi, nipige mbio, niruke kama ndama wa zizini mahali hapa. Utukufu wa Bwana Yesu. Wangapi unasema utukufu wake ushuke? Nasema wangapi unasema utukufu wa Bwana ushuke? Sijakusikia. Wangapi unasema ushuke?
Ushuke, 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 ushuke.
Hey! Ha!
Hallelujah.
Maeneo mbalimbali kwenye Biblia ambapo unasoma kwamba Mungu akadhihirisha utukufu wake au Yesu akadhihirisha utukufu wake, ilikuwa na maana ni pale ambapo uponyaji umetokea au muujiza umetokea au kuna madhihirisho makuu yametokea. Ni pale ambapo kuna uponyaji umetokea au muujiza umetokea au madhihirisho makuu yametokea. Ukiangalia Yohana sura ya 2 tutasoma pale Yesu alipofanya muujiza wa maji kuwa divai kwenye harusi kule Kana. Biblia inasema hiyo ni ishara ya kwanza aliyoifanya Yesu, akaudhihirisha utukufu wake, wanafunzi wake wakamwamini. Kwa hiyo muujiza ukitokea ni utukufu kwa Bwana. Kwa hiyo anaposema ametupa utukufu aliyokuwa nao, maana yake ametupa neema ya kutembea katika ishara na ajabu. Unaona imekupita hiyo? Anaposema ametupa utukufu wake, maana yake kutembea katika neema ya ishara na ajabu. Sasa ni wachungaji peke yao? Hapana. Ni wazee wa kanisa peke yao? Hapana. Ni kwa ajili ya nani? Kila aliyemwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi. Mitume wakahubiri injili Yerusalemu, watu wakaokoka, ishara na ajabu zikafanyika. Mtu mmoja mdogo asiyefahamika miongoni mwa mashemasi wachanga anaitwa Filipo. Roho wa Mungu anasema naye, anamwambia Filipo, nenda mpaka njia fulani, utakutana na waziri mkuu, msafara wa waziri mkuu wa Ethiopia anatoka kuhiji Yerusalemu, mpelekee injili. Shemasi ambaye kiitifaki hawezi kusimamisha msafara wa waziri mkuu, hata mchungaji kiongozi mpaka aombe appointment kwa wale watu wa itifaki, apangiwe muda wa kuonana na waziri mkuu. Lakini kwa sababu Filipo ana utukufu wa Bwana juu yake, anapiga mkono msafara wa waziri mkuu na gari zinasimama. Alafu anapanda anamwambia, mheshimiwa, naona unajisomea injili hapa, Mheshimiwa anamwambia ndio, nasoma habari hapa ya Isaya lakini sielewi kinachoongelewa. Zilikuwa tunaongea habari za Yesu ambaye Biblia inasema kwamba amechukuliwa kwenda kuuawa, amechukuliwa kwa ajili sijui ya maovu yetu. Akasema sijaelewa. Filipo akaanzia hapo hapo. Hizo ni habari za mwanaume ambaye amesulubiwa juzi Yerusalemu. Alipomaliza kumhubiria, waziri mkuu wa Ethiopia anamwambia Filipo, mtumishi wa Bwana, ninaona kuna mto hapo, yaani kuna kabwawa kako pale pembeni, haangalii maji ni machafu au masafi. Waziri mkuu anasema nini kinachonizuia usinibatize? Filipo akasema hata kama baraza la wazee halijanituma, lakini wacha nikubatize hivyo hivyo, tutashughulikia hiyo kesi kesho. Akamzamisha ndani ya maji waziri mkuu wa Ethiopia. Mtu mmoja aseme amina. Unajua nini? Amemaliza kubatiza waziri mkuu, Mungu akasema, Filipo, umedhihirisha utukufu wangu niliyokupa. Sasa hautarudi tena kwa basi, hautapanda Mombasa Raha, hautapanda Fresta. Unajua nini? Roho wa Bwana alimpaisha kutoka pale, akatua kwenye mji wa Azoto, akaendelea kuhubiri Injili. Siku zinakuja, reba baba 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 baba. Hebu gonga tano kwa jirani yako, mwambie wow. Mungu wangu, Mungu wangu, utukufu wa Bwana. Wangapi wako tayari kwa utukufu wa Bwana? Oh, najisikia kutembea kuringa, maana utukufu ambao Yesu alikuwa nao anauachia juu ya maisha yangu. Hebu sema amina moja iliyojaa. Unajua mtu mwingine anaweza kukuona kuanzia leo, wewe mlokole unajiamini una nini? Wewe mlokole unaringa una nini? Mwambie utukufu wa Bwana uko juu yangu. Nasema mwambie utukufu wa Bwana uko juu yangu. Sema amina iliyoshiba. Mhubiri mmoja akavamiwa na majambazi Afrika ya Kusini. Wana bunduki zao. Mhubiri akasimama akawaambia, mnanijua mimi nyie? Wakasema, wewe ni mhubiri. Sema bado hamjanijua vizuri. Mnanijua mimi nyie? Hapa tu nikifumba macho nikifumbua, nikisema kwa jina la Yesu, ninatenganisha uti wa mgongo, yaani ile mishipa ya fahamu kwenye uti wa mgongo na disconnect. Kwa hiyo mfumo wa neva kwenye mwili wenu una collapse na wote hapa mnakuwa mazezeta. Ni hesabu mpaka tatu. Wakasema, mtumishi wa Mungu, tunakuomba utusamehe sana, kwa kweli hatutarudia sana, ni hawa jamaa tu tuje hapa. Akaambia nikifumba nikifumbua mwe mmetoweka. Bila kulazimishwa walichomoka mbio sio za kawaida. Siku zinakuja wale vibaka wanaoiba kuku kwenye banda lako, siku zinakuja utamkuta amekaa hapo na kuku wake amemkumbatia, hawezi kuondoka, maana malaika wa Bwana wamemuarresti, wamemweka chini ya ulinzi. Kwa nini? Ameingia kwenye ubalozi wa Yesu Kristo. Mtu mmoja aseme amina iliyojaa. Usiogope wachawi, usiogope washirikina, wewe waambie waje, maana wataingia ubalozini. Mlango wa kuingilia watauona, mlango wa kutokea hautaonekana.
Hallelujah. Hallelujah.
Ha!
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Ha! Mungu wangu, ninasikia fire mahali hapa. Mtu mmoja aseme fire. Hebu sema fire ya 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 ya.
Hallelujah.
Ha! Akaudhihirisha utukufu wake. Shalom Temple, kaa tayari. Mungu anaenda kutenda neno la kutisha mahali hapa. Mungu wangu, Mungu wangu. Nilipokuwa naomba nyumbani jana usiku, niliona mamlaka sio ya kawaida inaenda kuachiliwa hapa. Korobosekereba baba baba. Mamlaka sio ya kawaida inaenda kuachiliwa ndani ya nyumba hii. Kama mnafikiri kanisa hili linatosha, habari mbaya ni hii hapa, halitoshi. Maana Bwana anaenda kuleta watu mahali hapa. Nasema Bwana anaenda kuleta watu mahali hapa. Sijui kama nitafika pale ambapo nafikiria nifike. Kwenye Kutoka 14 mstari wa 15 mpaka wa 18, pale ambapo Israeli wanafika kando ya bahari ya Shamu. Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, usinililie mimi, waambie Israeli wafanye nini? Waendelee mbele.
Shalom Temple, chapa mwendo kwenda mbele. Mfanyabiashara, chapa mwendo kwenda mbele. Wewe uliye shuleni bado una safari ndefu mpaka elimu ya juu, chapa mwendo kwenda mbele. Wewe mfanyakazi, jiandae kwa promotion double double, chapa mwendo kwenda mbele. Na Musa akasema, hao Wamisri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Na Mungu akasema, nitajipatia utukufu kwa Farao na majeshi yake. Kumbe Mungu kuwashusha adui zako na kuwatosha mbele ya macho yako, ni yeye anajipatia utukufu. Adui yako akikuinukia usipigane naye, muache Bwana wa vita apigane naye. Siku amemshusha yeye, Mungu anapokea utukufu. Kazi yako wewe ni kuimba na kusema, nimemuona Bwana anapendeza. Kama naongea na mtu mahali hapa, simama upige kelele na vigelegele kwa Yesu Masihi aliye hai. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, wangapi mko tayari? Shalom, sijawasikia. Wangapi mko tayari? Gonga tano kwa jirani yako, mwambie niko tayari. Mgeukie na wanyuma, mwambie niko tayari. Kama nakushangaa, gonga begani kwake, mwambie niko tayari. Hey!
Hallelujah.
Hao maadui unaoona leo hautawaona tena milele. Ukienda Kutoka 24 mstari wa 19 mpaka wa 18, pale ambapo Mungu alishuka juu ya mlima Sinai, mlima ukajawa na tetemeko, miamba ikapasuka. Mungu alishuka katika wingu la moto pale alipomwambia Musa, panda huku mlimani. Akaenda na wazee wakaishia ngazi fulani, akapanda na Yoshua akaishia ngazi fulani, alafu Musa akaingia mbele za Bwana. Biblia inasema watu wakala na kunywa mbele za Bwana. Jiandae kubarikiwa na Bwana, na utakula na kunywa ukimfurahia Bwana, maana ni yeye anayeiandaa meza mbele yako machoni pa watesi wako. Na Bwana akifungua hakuna awezaye kufunga, na Bwana akifunga hakuna awezaye kufungua.
Hallelujah.
Ha! Siku 40 mbele za uwepo wa Bwana. Biblia inasema utukufu wa Bwana ukakaa juu ya mlima Sinai. Kama mnafikiri tunamuona Bwana kwenye ndoto na maono peke yake, subiri, siku zinakuja Yesu atawatokea watu dhahiri kwa macho ya damu na nyama, kama alivyopanda mlimani na Petro na Yohana na Yakobo, akageuka mbele yao akang'aa kama jua, na mavazi yake kama hakuna dobi wala dry cleaner inaweza kung'arisha hapa duniani. Macho yake yakang'aa kama moto, wingu likawafunika. Biblia inasema utukufu wa Bwana ukawaonekania. Watu wa Mungu, jiandaeni, tunakokwenda ibada zetu tutaona kwa macho ya damu na nyama wingu la Bwana likiteremka, Shekinah glory, utukufu wa Bwana ulio dhahiri kwa macho utaenda kuonekana ndani ya kanisa lake. Bwana anaenda kutenda neno la kutisha. Mtu mmoja aseme utukufu wa Bwana. Mtu mmoja aseme utukufu wa Bwana. Kwenye Hagai 2:1-9 Mungu anasema, wangapi wanakumbuka kanisa la zamani ambalo tulikuwa nalo, uwepo wake, kama leo tunavyosema wazee wetu waliotembea na Bwana. Mara nyingi nimetoa ushuhuda hapa wa wanaume ambao nimejifunza kwao kwenye dini hii, wanaume ambao walitikisa vizazi vyao, kama kina mzee Harris Kapiga aliyekuwa mshirika wa kwanza wa FPCT nchi nzima, aliyeokoka mikononi mwa wamishonari, ambaye pamoja na kwamba wamishonari hawakumfundisha kutoa pepo, yeye alimtafuta Bwana. Maana amesoma kwenye Biblia, anaagizwa toeni pepo. Akaandika na kitabu cha kutoa pepo, walikikusanya wakakichoma moto, wakampiga marufuku, lakini bado alisema hapana. Biblia ilisema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, watatoa pepo. Mzee Matete ambaye anarudi kutoka kwenye injili anakuta nguruwe wamekula mihogo, akawaambia nguruwe, mkija kesho mnakufa wote. Nguruwe kesho akajipendekeza na nguruwe wote wakafa. Kuanzia hapo kijiji kizima kikamheshimu. Hata akiangua migazi iko pale chini Mshikaji wangu utaambatana nao. Mtumishi mmoja anamtembelea na gari yake, anasahau ufunguo ndani ya gari. Enzi zile ulikuwa unabonyeza kale kaloki kwa mlangoni, alafu kufungua mpaka kwa ufunguo akausahau ndani. Anamwambia mzee, nimesahau ufunguo ndani ya gari. Mzee Matete anamwambia nenda kaingie. Anamwambia mzee, ufunguo umo ndani ya gari. Akamwambia kafungue uingie. Yaani mzee funguo ndani ya gari. Akamwambia kafungue uingie. Akaona ha, nabii wa Bwana anaongea. Aliposhika kitasa kikafunguka chenyewe bila funguo. Anaenda Kongo kuhubiri Injili, anakuta mto umejaa. Akaomba Bwana kwamba lazima nifike Zaire. Alipofungua macho yuko upande wa pili wa mto, malaika walimbeba wakamvusha mto. Anarudi nyumbani, maji ya kunywa na kuoga yanapatikana mbali. Akaenda kwenye migazi akapiga magoti akasema, Mungu uliwatolea Israeli maji mwambani jangwani, nitolee maji hapa kwenye migazi. Ardhi ikaachia, ukatoka mto, mpaka leo hii unaitwa mto Kisitwe. Zamani uliitwa mto wa Matete. Kijiji kizima kinakunywa maji mahali pale. Sasa huo ni utukufu ambao ulitembea nao wazee wetu. Bwana anasema utukufu wa mwisho unaenda kuwa mkuu kuliko utukufu wa kwanza. Shalom Temple, jiandae, kuna mahali Jehova anakupeleka. Mungu anasema namna hii kwenye Hagai, anawaambia fedha na dhahabu ni mali yangu, vitu vyote vinavyotamaniwa kwa mataifa vitakuja ndani ya nyumba hii, nami nitaijaza nyumba hii utukufu. Kumbe kuijaza nyumba ya Mungu utukufu sio uponyaji, miujiza na kujidhihirisha dhahiri, hata fedha na dhahabu. Wafanyabiashara wa Kikristo, jiandaeni kumiliki hela.
Hallelujah.
Hamna wafanyabiashara humu. Narudia tena, unajua mfanyabiashara sio lazima uwe na biashara kubwa, hata kama ni karanga, umeweka bango begani, cha msingi unampa mtu bidhaa anakupa hela. Jiandae kushika hela. Ninamjua Mungu anayemtoa mnyonge mavumbini, anamketisha na wakuu. Na kumbe akikuchukua wewe akakuketisha juu akakupa hela, ni utukufu kwake. Anasema ni utukufu kwake. Wangapi umejiandaa kutukuzwa na Bwana Yesu? Hebu sema amina iliyoshiba mahali hapa. Utukufu wake. Utukufu wake. Sina haraka kuondoka mbele zako, mahali hapa ni pazuri. Naomba inua mikono yako juu mbele za Bwana Yesu. Funika macho yako, e mtu wa Mungu. Haleluya. Uwepo wako umenifunika moyo wangu. Joram rabo santaraba.
Sina haraka kuondoka mbele zako, mahali hapa
Ni pazuri kama nini.
Mungu wangu,
Oh yes.
uwepo wako
Umenifunika. Uwepo wako umenifunika. Elekeza macho yako kwa Bwana Yesu aliye hai. Ukiwa umeinua mikono yako juu, tunakokwenda jamani ni pazuri. Nyakati zinakuja, kila mmoja atakuwa na sababu ya kumwimbia Mungu na kusema
Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu. Unafanya mambo.
Ndani yangu ni kama kuna moto unatembea mahali hapa. Andarabozotoroboyantararabayandararaba. Okorobozantarababababababababa. Haleluya, haleluya, haleluya! Kuna mahali unaenda, kuna mahali unaenda, utukufu wake unaenda kuachiliwa juu ya maisha yako. Wewe ni balozi, wewe ni balozi, wewe ni mwakilishi wa Bwana, wewe ni mwakilishi wa Bwana, unanena kwa niaba yake. Kila mmoja mahali ulipo, kwa kumheshimu Bwana, hebu piga magoti mbele zake. Halafu nikuombe hapo ulipopiga magoti, inua mikono yako miwili juu. Bwana anaenda kututembelea. Wahudumu, naomba mpite katikati ya watu huko. Kuna nguvu inaenda kuachiliwa sahihi. Kuna nguvu inaenda kutembea sahihi. Anza kusaidia watu haraka sana. Raba zanta raba karabo. Jirani yako akipitiwa na nguvu ya Mungu, muinue apite, umlete huku mbele mara moja. Sharabo bo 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 shika. Raba sanka. Shika saxophone rabo sonto robo shika. Rabo kotaka raba santa raba. Rekabazonto rekebo kotakai. Haya sasa, hapo ulipo neema ya Bwana ikushukie. Hapo ulipo neema ya Bwana ikushukie. Ikushukie, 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 ikushukie. Wahudumu niliwaambia mchangamke. Wahudumu niliwaambia mchangamke. Endelea kupiga magoti. Neema ya
Vifungo vinaachia. Unganishe mikono tena, nitahesabu mpaka tatu, tutapiga kelele yes! Moja, mbili, tatu. Yes! Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Yes. Oh!
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.